Kwa wale ambao wanakuwa wana propose, wapo kwenye courtship, Nakuta mtu anauliza, "Will you marry me?" Yes, pale msongo wa mawazo unatokea kwamba da, amekubali, sasa nafanyeje? Maandalizi ya harusi. Ndivyo ilivyo pia inapotokea, kwa mfano labda ulikuwa unasubiria matokeo ya mtihani, alafu ulikuwa unadhani utafeli, alafu unaambiwa umefaulu, tena umekuwa wa kwanza, unashangaa, hivi ni mimi kweli? Mimi kweli na akili zangu ndo mimi huyu kweli? Habari za wakati huu mwanafamilia wa Success Path Network, Each One Teach One. Naitwa Kalungu Psychomotive, mtaalamu na mbobezi wa masuala mazima ya afya akili, yani saikolojia pamoja na maisha kwa ujumla. Leo nataka tujifunze kuhusu msongo wa mawazo, stress. Unajua, kwa mara nyingi sana tumekuwa tukisikia taarifa au mafunzo mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali wakizungumzia kuhusu stress. Sasa leo nimekuja na namna tofauti ya njia ambayo itakusaidia kuweza kugundua aina za msongo wa mawazo, namna za msongo wa mawazo pamoja na ishara ambazo zinaashiria wewe kuwa na msongo wa mawazo. Manake tumekuwa tunasikia sana kuhusu msongo wa mawazo lakini hatujui, je, mtu ambaye ana msongo wa mawazo anakuwa katika hali gani? Au pengine mtu ambaye anakuwa ameathirika na msongo wa mawazo inakuwa kuwaje? Sasa msongo wa mawazo ni mwitikio wa kimwili na kifikra ambao unasababisha mfadhaiko wa nafsi. Sasa inapotokea hali ya namna hiyo, maana yake unakuta mtu anakuwa down au anakuwa anakosa ule utimamu kisawasawa. Sasa kuna namna tatu za msongo wa mawazo, lakini pia kuna aina mbili za msongo wa mawazo. Namna ya kwanza ni msongo wa mawazo wa kawaida. Namna ya pili ni msongo wa mawazo wa kujirudia, episodic stress. Namna ya tatu ni msongo wa mawazo hatari zaidi, inaitwa chronic, endelevu. Lakini pia kuna aina mbili za msongo wa mawazo, kuna stress lakini pia kuna eustress. Tukianza na aina za msongo wa mawazo, hii stress sasa ndio stress ambayo watu wengi wanaiongelea, ambayo ni mbaya sana. Lakini pia kuna eustress. Hii eustress huwa ni stress ambayo ni nzuri, yaani ni ule mwitikio unaokufanya uwe na furaha. Kwa mfano ikitokea wewe umetumiwa muamala kwenye simu yako imethibitishwa, sasa kale ka furaha unaokapata ndio ka eustress, kwamba kana kufanya uweze kuwa na msongo fulani wa furaha, kwamba da, nimepata hizi hela sasa nazitumia katika nini? Na mara nyingi huwa inatokea kwa watu ambao wanashinda bahati nasibu. Umeshinda hela nyingi sana ambazo pengine haukutarajia, zimekuja. Baada ya kuja haukupanga cha kufanya, utachanganyikiwa. Na mara nyingi huwa zinaisha kwa sababu kunakuwa hakuna mipango yoyote. Kwa hiyo zinatumika tumika mpaka zinaisha. Sasa huu msongo wa mawazo ambao ni eustress huwa unakuja pale ambapo kunapokuwa kuna vitu vya kufurahisha. Kwa hiyo mwisho wa siku unaanza kupata msongo fulani. Kwa hiyo utakaposhindwa kucontrol huo mwitikio, unaweza pia ukakuathiri kwa namna fulani. Ndio unashangaa mtu kapata ajali. Sasa tusifike huko. Turudi katika namna tatu. Namna ya kwanza ya msongo wa kawaida ni stress ya kila siku. Huwezi kuepuka stress kwenye maisha yetu ya kila siku. Lazima utakutana nayo tu. Kama hautokutana nayo utakavyoamka asubuhi, utakutana nayo kwenye daladala. Kama sio kwenye daladala, utakutana nayo ofisini. Kama sio ofisini, utakutana nayo kwenye kuzungumza na simu. Kama sio sehemu yoyote, utakutana nayo hata kwenye mawazo yako. You'll get stressed out. Hauwezi kuikwepa stress. Hiyo stress ya pili ambayo ni episodic stress mara nyingi huwa inasababishwa na matukio. Ndio maana kuna PSTD, post traumatic stress disorder, kwamba kuna matukio fulani yaliwahi kutokea kwenye maisha yako kwa nyuma ambayo yalikufanya ujisikie vibaya. Sasa haya matukio yamekuathiri kwa namna fulani ambayo huwa unayakumbuka. Yaani kuna kamuda huwa ukikaa mwenyewe unashangaa yale matukio yanakuja tu yenyewe automatically, you think of them. Ni kwa sababu yalikuathiri yakatengeneza vitu fulani kwenye mfumo wako wa akili kiasi kwamba sasa yamekuvuruga na huwa yanajirudi pale ambapo unapokuwa na idle mind, kwamba umekaa tu mwenyewe unawazawaza kuhusu maisha pamoja na kile ambacho kinaendelea kwenye maisha yako, yani uhalisia wa kile ambacho unakipitia. Sasa tukirudi katika aina ya tatu, hii profound au chronic stress, ndio ile hali ambayo inampelekea mtu kuweza kupata pengine mpaka uchizi, schizophrenia, wanaita schizophrenic, hali fulani ya uchizi, schizophrenia. Na hii inasababishwa na kukosa watu sahihi wa kuweza kuwashirikisha ili wakusaidie.
Msongo wa mawazo unaweza ukasababishwa na watu wanaokuzunguka. Nikiwa na maana kwamba wewe namna unavyowaza kunaweza kukaathiri mfumo wako wa mawazo. Lakini watu wanaokuzunguka, unavyovisikia kutoka kwao, unavyovisoma kila siku na mitandao ya kijamii, unavyoviimba, vinaweza vikakuathiri kwa namna moja au nyingine. Lakini pia katika mazingira inaweza katokea pengine mlipuko au mshtuko fulani, ukashangaa umevurugwa kwa namna fulani. Kwa sababu kuna vitu vingine hauwezi kuvizuia, kama nilivyosema kwamba msongo wa mawazo hauwezi kuzuilika. You can't control stress. Sasa twende tukaone dalili za watu wenye msongo wa mawazo. Dalili ya kwanza, mtu mwenye msongo wa mawazo huwa anakuwa na hasira sana, kwa sababu akili yake inakuwa inawaza kila muda kutatua vitu. Yaani anakuwa overwhelmed, na kuna mara nyingine sasa mtu huyu huyu anakuwa na ile hali ya kutaka kuhamishia vitu fulani. Yaani kila muda unamkuta kanuna wakati mwingine pia. Yaani unakuwa umenuna, umechukia, yaani una hasira hasira. Unaweza kaambiwa na mtu kitu cha kwa utaratibu, kwa upole, jamani twende ukale. Ah, kaleni nimeshiba. Ah, jamani si umwambie kwamba nimeshiba. Yaani unashindwa kujizuia. That's how it is terrible. Lakini pia dalili ya pili ya msongo wa mawazo ni ile hali ya wewe kulewa. Sasa kuna utofauti hapa. Kuna watu huwa wakipatwa na msongo wa mawazo wanadhani pengine labda suluhisho pekee ni kwenda kunywa vilevi, pombe. Kuna watu wanaimba mpaka nyimbo ambazo zimetoka sasa hivi, unasikia bia tamu. Sasa unasikiza bia tamu jamani, mimi sijaribu kuna nini kukatai, lakini kiuhalisia inakutengenezea wewe hali fulani ya kuhitaji kutumia kile kitu na mwisho wa siku kinakuathiri. Dalili ya tatu ya kwamba wewe una msongo wa mawazo, unakuwa ni mtu ambaye aidha hautaki kabisa kula au unakula kupita maelezo. Sasa reaction huwa ziko tofauti. Kuna mwingine anakula sana na kuna mwingine hali kabisa, yani ile hamu ya kula inakata. Dalili nyingine ya msongo wa mawazo ni ile hali ya wewe kupenda kulala. Yaani kuna mtu mwingine anakuta anapenda tu kulala, yani yeye ni kulala tu. Anamwambia unaumwa? Ah. Mbona umelala? Ah, yaani nipo tu sawa. Ukiona mtu analala sana au ana dalili hizo nne nilizozitaja mwanzo, maana yake ana msongo wa mawazo. Lakini pia kitu kingine ambacho huwa kinaashiria mtu huyo ana msongo wa mawazo, hana malengo. Yaani mtu hana malengo, yaani hana mipango, yaani yupo tu. Umepanga nini? Ah, mimi bwana, yaani ndio tunaishi, tunajua wakati mwingine sisi dunia tutakufaga tu siku moja. Yaani ukiona mtu ambaye hana malengo, hana mwelekeo, maana yake huyo pia ana msongo wa mawazo. Kuna siku moja wakati nipo kanisani, zamani sana huko, nilikuwa ninaimba, tunafanya praise. Sasa wakati naimba, yaani naona kabisa kwamba huyu ndugu wangu ananitesa hapa wa pembeni. Umeona? Kwa hiyo naimba naimba naimba, nasema kwa kweli Mungu hii hapana, kwa sababu sasa ninavyoona hapa naweza nikatenda dhambi. Kwa nini nikae na kitu ambacho naweza nikakisema na huyu mtu yuko hapa? Kwa hiyo nilichokifanya, nikasimamisha kupiga makofi, nikamgonga begani yule jamaa, bwana samahani sana, inabidi uende uani ukasukutue mdomo kidogo, maana yake unanipa shida hapa. Huwezi kuamini, jamaa alinikubali sana na akanipenda sana. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza kumwambia mtu akakuchukia, lakini mwingine ukawa umemsaidia. Maana kama ningemwacha angeenda kuathiri watu wengine ambao hawawezi kusema. Kwa hiyo sio kila mtu anaweza akasema. Kwa maana yake kuna muda au kuna wakati mwingine lazima uweze kulifahamu hili. Kwa hiyo msongo wa mawazo unaweza ukatokea muda wowote, wakati wowote, na kila wakati inabidi uwe standby, akili yako iwe standby katika kupokea vitu. Fanya assessment, assess yourself kwamba hivi hivi nilivyo nitaendelea na hii hali mpaka lini? Kwa sababu kuna wakati mwingine tumezoea, tunaona ndio maisha ya kawaida haya. Ndio maisha. Lazima upate muda wa kuassess ili upunguze tu, punguza ile hali, punguza yale madhara, punguza zile kashikashi ili kusaidia kuweza kujua namna gani ambavyo unapaswa kuweza kukabili hali ambayo inakusibu. Lakini pia namna ya pili, hakikisha wewe kama wewe mwenyewe binafsi unatumia tunda aina la avocado. Kwa hiyo kwa leo naomba tuishie hapa mpaka wakati mwingine. Naitwa Kalungu Psychomotive. Unaweza ukanifollow Instagram, ni follow Facebook, ni follow Twitter, ni follow kwenye mitandao yangu yote ya kijamii, LinkedIn, ili uweze kujifunza zaidi kutoka kwangu. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yangu. Kuna watu kadhaa ambao nimeona wana subscribe. Yes, Kalungu Psychomotive. Lakini pia vile vile kama endapo utakuwa unahitaji ushauri wako mwenyewe binafsi personal, unaweza ukanipata kupitia namba yangu ya simu ambayo ni 0755 25 60 39. Nikutakie wakati mwema.